Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, ni siku nyingine tena, siku njema hii tunapopatana hapa jikoni ndani ya Mapishi na Remmy. Inshallah hujambo popote unapoitegea Horizon TV, kurunzi ya taifa. Nafahamika Rahma Swaleh na karibu sana. Kama unavyoona hali ilivyo, ni mambo ambayo tushapanga, ni swala zima hili la kula vyakula vya kiasili, na hii leo kutokana na kwamba watu wamependa chakula hiki na wamejaribu kutafuta hapa na pale jinsi ya kuandaa muhogo wa nazi. Muhogo wa nazi hii leo mtazamaji, ndiyo fursa inayotuweka hapa jikoni kuweza kukujuza mengi kuhusiana na upishi huu. Ni chakula hichi kinachotokana na watu wa pwani, na inakuwa ni mihogo hii ambayo ni mihogo inayopandwa, ni starch kama vile kinavyopandwa kiazi, lakini inakuwa ni muhogo unaopikwa huu kwa tui la nazi. Na kama unavyoona mtazamaji, tuna mihogo hapa, na labda kuanzia tu kabla ya kukueleza jinsi ya kushambua na kukata na kutoa mizizi, vinavyohitajika hapa ni mihogo. Mihogo yenyewe kama unavyoiona ni hii mihogo aina ambayo wengi wanachezwa sokoni, pengine kutokana na kwamba hawajajua asili ya muhogo mzuri ni gani. Wengi wakirudi nyumbani wakichemsha mihogo inageuka rangi, inakuwa meno ya mjomba kama wengi wanavyofahamu. Lakini mihogo mizuri pale unapokatiwa ukionja inakuwa kidogo inaungaunga ikiwa mbichi. Pili, unapokuja nyumbani kwako ukawa ni mwenye kutumia muhogo kuushambua, lile gamba lake linakuwa rahisi kutoka, lao ni muhogo mzuri. Na vile vile muhogo pia unategemea na msimu. Wakati wa mvua mara nyingi kama sasa hivi mivua labda katika tangu Disemba mpaka kuingia Januari hata Februari hutokea kwamba mivua mingi, basi utaona ni hali ambayo mihogo mingi huharibika. Jiangalie unapokwenda sokoni. Sasa tukiendelea katika upishi wetu wa leo, muhogo wa nazi, unachohitaji ni huu muhogo. Muhogo pengine takriban gongo moja napata hivi pengine, na tui la nazi. Tui la nazi hapa ni tui jepesi kwa tui zito. Tui jepesi itahitaji labda kama vikombe 4 hadi 5. Kumbuka kwanza tunachemsha muhogo, unaiva. Ukiwa na dalili nzuri unaumwaga maji ndio kisha unaungaunga. Tunatumia nazi hii na inakuwa ni nazi ya kawaida, aidha ile ya kukunwa nyumbani ama hata ile ya mkebe madukani. Unapata coconut milk, alafu kuna coconut cream. Baada ya hapo utahitaji vitunguu. Vitunguu hivi ni vitunguu maji na tunavikata kwa wastani, tunavikata kwa urefu wembamba kwa sababu tunahitaji viive. Na kwa nini tunakuwa na tui aina mbili? Pengine ujiulize, ni kutokana na kwamba tunahitaji kuivisha vitu hivi, kitunguu na pengine pilipili na ule muhogo mwenyewe. So tunaanza na hili, tunamalizia na tui bubu ama tui zito wakati pale ushaiva ushakaukia. Tuna chumvi, tuna na pilipili. Hii pilipili ni optional, pengine hupendi, na huwa si sana kwa lazima iliwe kwenye mihogo, bali ni pilipili kuleta harufu nzuri unapopika muhogo wako. Tutahitaji sufuria na maji ya ziada pengine katika kuchemshia. Sasa wanavyosema wengi ni kwamba muhogo unapokuwa umeushambua ukakupa dalili nzuri kwamba ni wenye ungaunga kutokana na kutafunwa kwake ukiwa mbichi, cha kufanya ni kuushambua vizuri. Kuna huu mzizi unaokuwa katikati, huu wengi hutoa, wengine hubakisha, lakini kwa ule upishi asili inakuwa lazima utoe, kwa sababu unaleta kero wakati wa kutafuna, inakuwa unabingitana na mizizi. Ukishafanya hivyo unakata vipande. Wengine wanapenda kipande kikubwa, wengine vipande vidogo, na hata hii mara mbili. Itategemea mwenyewe pale jikoni unataka kufanya namna gani. So tutaendelea kuikata mihogo yetu hii na unaiosha vizuri ndani ya maji. Itokee pengine umenunua muhogo leo na labda ukifika uchovu ama pengine nazi ulisahau sokoni. Mihogo mara nyingi inapolala nyumbani inakuwa ni yenye kukauka siku ya pili. What you can do, Jaribu kuilalisha mihogo yako ndani ya maji. Pengine umekata mapande kama hivi, ikiwa bado hujashambua, unailalisha ndani ya maji usiku kucha, ndio isiweze kuwa mikavu, asubuhi yake ipate vizuri, na utakuwa ni mwenye kuutumia na hautokuwa mgumu wala mchachu. Kuchachu hapa ni kwa ukali, nadhani nimefahamika. So tunaendelea kukata. Haya, karibu tena mtazamaji, hali ndio kama hiyo. Mihogo tumemaliza kuyashambua na jinsi ya kushambua nadhani nimefahamika. Bora tu muhimu uwe mwangalifu unapotumia kisu, manake mihogo ni tuseme ni kiazi ama ni chakula kigumu kutokana na ngozi yake, kama vile lilivyotango lile, inakuwa mpaka uwe na umakini katika kukata, usije ukajichanja ama kujiumiza vidole. Sasa tukiwa tumemaliza hali hii, kinachofuata hapa ni kuuosha muhogo huu, na tunapouosha huu muhogo hakikisha unauosha na unautia ndani ya maji. Sufuria yetu ipo tayari. So tunahitaji kwanza kuuchemsha, na tunauchemsha pengine kwa dakika 20, dakika 20 labda ama 30, nategemea muhogo wenyewe. Tuombe Mungu inshallah uwe ni muhogo ambao si muhogo cherema, maanake saa nyingine ndio hivyo, bahati nasibu unapokuwa sokoni. Unauweka ndani ya maji safi, tunahitaji uchemke huu uive, na ukionyesha dalili nzuri, pengine hata katika dakika 10, 15, labda dalili yenyewe unapoonyesha unaanza kuvurujika, na harufu pia utajua ni nzuri, kutokana na muhogo ukiwa mzuri una harufu kama vile kiazi. Tunaongeza maji hapa kiasi ya kuchemsha muhogo wetu huu. Halafu kuna chumvi. Wengi huwa wanapenda kutumia chumvi katika kuchemsha, pia ni vizuri kwa sababu unakolea ladha, unaitia kiasi tu. Ukishafanya hivyo, tunahitaji kuuteleka motoni. Sasa tutakapokuwa tunauteleka motoni, mtazamaji, ndani ya Mapishi na Remmy umenotice ama umehisia kwamba tuna viungo vingine kando, na viungo hivi inshallah baada ya kuteleka vitu motoni nitarudi nikueleze, kwa sababu ni asili ya ulaji huu wa muhogo wa nazi. Unapokuwa unaandaliwa haswa wa nazi, kinachofuata huwa ni samaki. Nitakueleza jinsi ya kumchapua samaki. Ni viungo hivi vya kawaida tu unapokuwa navyo majumbani. Tuna samaki aina moja hapa ambaye ni una ama mackerel kwa jina la kilugha ya Kimombo. Tutakuwa ni wenye kumchapua na viungo hivi. Nitakuonesha namna ya kuponda na vinavyohitajika. Kwanza tuelekee pale jikoni, tuiteleke sufuria motoni iivishe muhogo wetu. Kwa wakati huu tukurudi hapa. Naam, karibu tena mtazamaji, muhogo wetu tumeubandika juu ya moto, inshallah uwe ni wenye kuiva, tuweze kuendelea na upishi ambao sasa hivi hii ndio step yake ya pili inayofuata. Lakini kwa sasa kumbuka, nimekuambia kilaji ama ulaji huu wa muhogo wa nazi mara nyingi unaambatanishwa na ulaji ama mkaango aidha wa samaki ama samaki chukuchuku yule wa maji tu hivi hivi na tomato na vitunguu vikachemkia, ama pengine ikawa ni samaki wa kuokwa. Almuradi muhogo wa nazi kwa watu wa pwani maarufu, kinachotolewa nacho huwa ni samaki, lakini haimaanishi ni lazima. Unapokuwa hauna, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki kwa nafasi yako nyingine. Kwa sasa tunachofaa kufanya ni kumchapua samaki. Nilivyo navyo hapa mtazamaji, ni viungo vya kawaida tu. Tunakuwa na hii ambayo ni tangawizi, tangawizi kipande tu kama nusu kipande hivi, unaikata udogo udogo. Tupo na limao hapa nusu, na vile vile kitunguu saumu ni konde nne hizi nimezikata nusu nusu. Utahitaji pilipili. Pilipili hapa ni pilipili mbichi, aidha ya kijani ama nyekundu, na kama wewe si mzoefu wa kula pilipili, you can check that out. Vile vile tuna chumvi, tuna na manjano. Manjano hii ni bizari ya manjano, turmeric powder, na hatimaye tuna dania. Dania hapa ni dania yetu ya kawaida, unaikata udogo. Madamu tuna samaki mmoja, tunataka tu kuonesha jinsi ya kumchapua. Tutatumia tu vitu kidogo katika kuandaa. Kinachofuata sasa hivi ni kwamba tunahitaji kinu. Leo kiasi tutakwenda kiasili kutokana na upishi wetu. Wengine wanakuambia uzitie tu kwa grinder uzigrind, lakini wacha tutumie kinu. Tutachukua kiasi tu thomu, alafu pengine pilipili moja, maanake zinawasha. Alafu tutahitaji thomo kiasi, vile vile dania. Na katika upondaji kurahisisha, unaongeza chumvi kidogo, unatumia mchi na unaponda hivi vyote hadi viwe vilaini na kuwa kitu kimoja. Kipilipili ni kimoja, lakini tayari kinachachawiza macho na pua. Sasa tahadhari unaposaga ama unapoponda jikoni mwako kitu kama pilipili kisikuingie machoni ukawa ni mwenye kukirika na kuendeleza upishi. Wanakwambia sio mpishi usingizia moshi jikoni. Haya, Waswahili na misemo yetu. So tunaponda hii hadi iwe laini, kwa sababu tunahitaji kumchapua samaki naye, tutampakapaka nayo. Sasa cha kufanya tutumie hii sahani yetu moja kuonesha jinsi inavyokaa baada ya kuponda. So unapomaliza kufanya hivyo, kama unavyoiona ni kiasi tu. Halafu sasa kinachofuata ni hili limau, likamulie kidogo kwa ndani, kiasi tu katika kuchanganyia. So what we do next, huyu samaki vile alivyo, naweza kuwa samaki yoyote, si lazima una. Huu ni mfano tunatoa kuwa na samaki kitoweo samaki anaweza kuwa pengine ni jodari, ama anaweza kuwa ni tafi, ni changu. Sasa hapa tukitaka kumkoleza akiwa hivi hivi mzima, viungo haviingii ndani. So tutampiga mtai.
Nadhani kwa lugha hii wengi tunafahamu kutia samaki mtai kwa kumweka hizi alama namna hii, na inakuwa amefunguka. Tukishafanya hivi, sasa tunachukua huu mchanganyiko wetu, ambapo kumbuka tuna hii bizari kidogo ya manjano, unaiongezea hapa na pengine chumvi kidogo. So unachanganyia huu mchanganyiko hivi kwa kutumia mkono tu, alafu unamchapua samaki kwa kumweka ndani namna hii. Unamchapua viungo vyote vikiwa vimekusanyika kwa pamoja, unampakiza haya madawa tuliochanganya. Na iwapo unaungana nasi kwa sasa, kipindi ni Mapishi na Remmy, ikiwa tunamchapua samaki kwa thomo, tangawizi, dania, pilipili, bizari ya manjano, chumvi na hata limao. So unampaka paka namna hii, na huku ndani kwenye utumbo pia ambao umesafishwa. Kumbuka samaki mpaka umsafishe ndani. Unapomwacha na mashavu yake na mautumbo ndani, analeta ikirahi katika kukaangwa kwake na hata ule mlaji. So ukishampaka namna hiyo, kwa kile kipande cha limao kilichobaki unamnyunyizia sasa akolee zaidi. So hadi kufikia hapa, mtazamaji, samaki wetu tumemchapua vizuri. Tunampa muda kama wa dakika 20, nusu saa, kitambo cha kupika muhogo na kumaliza, alafu tuwe wenye kumkanga. Kila anapokaa zaidi anazidi kukolea, na vile vile marination ndio ina take place. Tukutane katika muda usiokuwa mrefu baada ya pumziko fupi, tuweze kujua muhogo wetu hali yake ilivyo, tuweze kuuchapua nao kwa nazi yake. Na mtazamaji, ule wakati umewadia kuungaunga muhogo wetu. Ikiwa unaungana nasi kwa sasa, ni Mapishi na Remmy na tunaandaa muhogo wa nazi hii siku, na vile vile kitakachofuata ni kule kukaangwa kwa yule samaki ambao tumemchapua kwa viungo kadha wa kadha. Na kumbuka mtazamaji, sasa hivi muhogo umeleta ishara nzuri, alhamdulillah. Ni muhogo ulolainika, muhogo wa unga ambao ndio unapendwa na wengi kutokana na mapishi haya. Basi inshallah tutakuwa ni wenye kuelekea jikoni, tuchapue kwa kuweka nazi nyepesi kwanza, matui jepesi ambalo ndio hili, uweze kuiva zaidi, usaidie vile vile kuivisha vitunguu. Na baada ya hapo, ikiwa kidogo limeanza kuachana na kukauka, ndio tutamalizia na tui zito. Karibu tena mtazamaji, tunafika awamu sasa hivi ya kuweka tui ndani ya muhogo wetu, na kama nilivyokuambia tuliomba dua na alhamdulillah zimejibika. Muhogo si meno ya mjomba haya, bali ni muhogo mzuri alhamdulillah, ni wa kuiva na kuachana. Lakini hapa hatuhitaji kuivisha sana, kwa sababu bado kuna matui aina mbili, tui jepesi na tui hili zito. Lakini kwanza kabisa kumbuka tuna vitunguu, na vitunguu hivi, kwa nini tunatumia tui jepesi? Ni kutaka kuviivisha ili viive vizuri. Tunavinyunyiza humu ndani. Baada ya kufanya hivyo, kumbuka tuna pilipili mbichi, na hii ni optional. Kama we hupendi pilipili si lazima, ni kuweka tu ile harufu na rangi nzuri. Then tuna chumvi yetu hapa, unainyunyizia kama unavyoona. Now Hili hapa tui letu jepesi, tunahitaji liivishe vitunguu. Bismillah. So hapa ni kujaribu tu kuviweka ndani hivi vitunguu vishuke chini ndio viive vizuri. Koroga tu kiasi, hakikisha huvunji mihogo. Madamu ishaiva mihogo, si lazima ijae sana. Tunachohitaji kiive hapa ni hivi vitunguu. Baada ya kufanya hivyo, tunaacha iive kiasi, tunarudi kufinika. Sasa kumbuka mtazamaji, tulikuwa tumemchapua samaki hapo awali, na samaki wetu huyu sasa hivi amekaa kama lisaa moja hivi, amechapuka, viungo tunaamini vimekazana sawia ndani yake. So tunachofanya ni kupika. Moto wa wastani, tunahitaji kumkaanga huyu samaki. But then still una option, either unataka kumkaanga kwa mafuta, unataka kumchoma kwa makaa ama kwa oven, ama hata kumgrill tu kama inavyokuwa. Chaguo ni lako. Lakini kama nilivyosema, ni chakula asilia muhogo huu, chakula chetu cha kipwani. Mara nyingi utakuta anapoandaliwa either ni wa kukaanga ama anakuwa ni mchuzi chukuchuku ule wa embe ukakolea ama ukwaju, akakaushwa tu kidogo ili apate kusaviwa na muhogo. Tutasubiri mafuta yapashe moto, alafu inshallah tuweze kukaanga kama inavyostahili. Mtazamaji, hali kwamba muhogo wetu unaendelea kuchemka, tumetia tu jepesi tupate kuivisha vitunguu, na sasa hivi mafuta haya kukangia samaki. Samaki wetu ndio huyo tulimchukua hapo awali, na sasa hivi inshallah tunamkanga. Bismillah. Tutamkaanga kiasi cha kuiva pande zote mbili, inategemea, wengine wanapenda awe mkavu, wengine wanapenda kidogo awe bado ile nyama yake ina imoimo yani, lakini tutamkanga inshallah kiasi. Muhimu ni kwamba aive, alafu tuweze kumwandaa na muhogo wetu. Sasa hivi tunamwacha aive, kitambo cha muhogo vile vile kukauka, ili tuweze kuweka tui zito. Tukutane baada ya muda usiokuwa mrefu katika matayarisho haya ya kugeuza na kumuivisha samaki. Mtazamaji, samaki ameiva, tumempika kwa zile ama vile viungo vyake kama unavyoona, ameiva vizuri. Cha kufanya sasa hivi, madamu bado muhogo wetu haujakauka ama haujakaukia ile nazi nyepesi, tutaurudisha tena hapa kati uweze kuiva vizuri na ukaukie, ndio tuweze kuweka lile tui letu zito. Kwa ishara hii umekuwa umeanza kuvurugika, lakini ndio tunavyouhitaji uwe, kwa sababu muhogo wa nazi ukolee nazi na vile vile uwe mlaini. Tutaupa tena kama dakika 5, alafu tutaweka tui zito. Mtazamaji, ule muda tulikuwa tukiusubiria wa kuweka tui bubu ama tui zito umewasili, na sasa hivi muhogo wetu huu, lile tui la kwanza limeivia ndani ya muhogo na kufanya rojo zito. Tunaongezea tui letu zito kiasi tu, kwa sababu tayari muhogo wenyewe ni mzuri, mashallah, muhogo laini, na tunachohitaji ni tu Weka ile nazi nzito sasa hivi iweze kuambatana sasa kumalizia ule upishi. Koroga kwa polepole. Kumbuka tumeweka pilipili nzima hizi bila kuzitoa vichwa vyake. Sasa inakuwa unapokoroga kuwa makini, kutokana na kwamba usije ukazipasua na wengine labda hawawezi pilipili. Rojo rigi rigi hili tunalipa tena dakika 10, likazane tu kiasi, kwa sababu hatuhitaji ukauke. Unapokauka zaidi ya hapa, huenda ikawa ukishaupakua kwenye bakuli baada ya masaa kadhaa, kutokana na kwamba ni starch, inakuwa haitowezekana, itakuwa mkavu sana. Lazima tuache na rojo kiasi namna hii, ili baadaye hata atakayepakua baadaye, pengine masaa ya jioni, kama umepikwa mchana, anaweza kupata bado muhogo una rojo lake, na vile vile aenjoy lile tui ndani ya muhogo ule. Dakika kama 5 hivi 7, alafu tunauepua. Tutakutana pale maeneo ya kuandaa, nikuoneshe jinsi ya kuupakua vile vile na vile tutakavyo mweka samaki wetu kando, tupendezeshe meza. Unaambua unakula kwa macho, na mimi hilo naamini. Na mtazamaji, nakwambia muhogo unachemka bado, licha kwamba tumeuopua kwenye moto, tumeuweka hapa kiasi ya kwamba tuandae tuupakue kwenye sahani. Na kuna msemo huko mitaani tangu tukiinukia waambue, ikiwa chakula chako hata kuwa watu wamekaa wanakula na bado ni kimoto, basi wewe unasemekana una wivu sana. Sijasema mimi hayo, mtazamaji. Karibu tena ndani ya kipindi Mapishi na Remmy, ikiwa ni muhogo wa nazi hii leo kwa samaki wa kukaanga. Na sasa hivi licha ya kwamba bado unatokota, lakini itakuwa ni wakati wa kuupakua. Rojo limeenea, nazi imekolea, alhamdulillah. Tunaupakua. Kumbuka ninasema licha ya kwamba wengi mtashangaa labda kwa nini, mbona umetoka bado maji, haujakuwa maji huu. Huu the minute ukipata upepo kiasi tu utakuwa ni wenye kushikana na kukazana. Hivyo basi tunahitaji uwe hali hii, kwa sababu wale wanaokula baadaye ama hata wewe mwenyewe ukirudia upishi wako na kuonja tena baadaye, utakuwa ni mwenye kupata bado una rojo vizuri na wala haujapoteza. Hapa ukitizama vile vitunguu tulivyoviweka viivie ndani, hakuna hata kimoja unachokiona kimesimama. Ina maana vimeiva kadri ya uwezo wake kulingana na tui lilipopikika. Na sasa unaandaa tu. Na tunapoandaa sasa, pengine ndio umekaa labda unataka kula mwenyewe, unajipakulia hivi, kinakuwa kinachofuata. Umepika samaki wako wengi kulingana na familia ulionayo hapo nyumbani, utakuwa ni mwenye kuwapakulia namna hii. Ndivyo inavyokaa. Tuambiwa ubridu taama, kiburudishe chakula kingali moto, hali ya kwamba utakuwa ni mwenye subra. Na hapa ni katika uandazi tu tunaupambia mtazamaji kuweza kuonekana muonekano wa muhogo wetu. Kuna wengine hupondea pilipili, pengine pilipili ya kuponda labda ya ndimu, lakini vile vile ni muonekano tu ambao umependeza Muhogo wetu ndo kama huo, hata ukishapoa baadaye inakuwa ni mwenye kuutaka baadaye na kuula na kufaidi. Ni chakula lishe bora hii, kutokana na kwamba ni carbohydrates na vile vile inajenga mwili. Basi iwapo watu wengine wanatafuta njia ya kuwa na siha siku nzima, muhogo ni chakula kilicho kizito, pengine ukipate wakati wa mchana ama asubuhi wa kuchemsha. Mandhari ni kama hii, na tunapoona bismillahirrahmanirrahim, kuonja tu, muhogo umeiva vizuri, mashallah. Samaki vile vile aliyekolea vizuri ameiva. Kumbuka ni samaki wa una. Narudia tena, waweza kutumia samaki yote unayependa pale nyumbani kuweza kukamilisha mlo wako huu. Kufikia hapa, mtazamaji, sina budi la kutamatisha Mapishi na Remmy. Hadi wakati wengine, na kutakia upishi mwema hapo kwako jikoni.